Lako nishaifanikisha, inatakiwa utoe.
Hilo ndo la kuniuliza wewe.
Yaani mimi kwanza mpaka najilaumu wewe mwanamke, sijui nime
Mganga, mimi kwangu kafara ni kitu kidogo sana kwangu.
Unaosema ni ya kweli.
Kafara tena?
Hiyo kuhusu pesa ya matumizi usijali.
Kazi? Kazi amepata wapi huyu?
Ndo hapo hapo nyumbani kwake.
Safi, poa.
Kinachotakiwa, kaza imani yako, usiogope vitisho. Najua utatishwa na wengi.
Wakati mwingine shemeji, inatakiwa mshawishi rafiki yako atafute kazi.
Hauwezi kunipangia sehemu ya kwenda hata siku moja. Bwana akisema amesema.
Kuna mganga fulani katika hiki kijiji anaitwa mganga Nterere. Sio mfahamu?
Ndoa ya masikini haina amani.
Kaka samahani.
Bila samahani dada.
Kaka, unaweza kunisogelea kidogo na mazungumzo kidogo na wewe?
Haina shida.
Mambo.
Poa.
Kaka samahani.
Bila samahani.
Nauliza kwa mzee Buzubona, sio unapafahamu?
Wala usiwe na hofu mwenyekiti.
Sawa sawa.
Na kwenye kijiji hiki inaonekana hiki kijiji yule mchawi sijui mganga aliweka vitu kwenye kisima ili watu wanapochota wanaenda kunywa yale maji, wanakuwa wanakunywa matatizo. Umasikini ndo unaongezeka, magonjwa yanaongezeka, ili waende kwake akawasaidia. Yani anataka apate washirika wengi, lakini lengo lake pia sio kuwasaidia tu na kuwaua, kutoa kafara ili apate nguvu zaidi. Lakini nakuhakikishia kwa sababu Mungu ameliona hili, litakwisha.
Mchungaji, kabisa hakika Mungu amekuleta, yaani wakati ambao mimi kama kiongozi wa kijiji hiki nimeshakata tamaa. Hivyo nina imani kwa maono yote hayo ulionionyesha, nina imani kijiji changu kinaenda kuwa salama kabisa na wananchi wangu wanaenda kusalimika. Mchungaji,
Mwenyekiti,
naomba usiogope vitisho. Naijua safari ya utumishi. Mimi mwenyewe naona mfano utumishi wangu wa serikali wa nyadhifa tofauti tofauti, ni lazima changamoto ziwepo kwenye majukumu yetu. Hivyo hebu simamia agizo ambalo Mungu amekuagiza juu ya kijiji hiki. Kwanza nilikuwa na ombi moja mchungaji, kama unaweza fungua kanisa kubwa kabisa, ili na mimi mwenyekiti niwe wa kwanza kuokoka.
Umenifurahisha sana kwa maneno hayo.
Buzubona, Buzubona, Buzubona gani kweli? Dada, Buzubona mimi simfahamu kwa sababu huu mtaa ndo nimehamia sasa hivi. Kwa bado sijawa mwenyeji.
Si kwa Yesu mnisaidieje kakaangu? Lakini mwenyewe hapa ni mgeni.
Kwani umetokea wapi?
Mimi nimetokea mjini.
Unamaanisha umekuja bila mawasiliano yoyote?
Kaka, samahani lakini mimi kwa yani mimi sijakuitia kitu hicho. Yaani mimi nimepita tu nimekuona, sio mara ya kwanza kukuona lakini kwanza ulivyo sijawahi kuona mwanaume mzuri kama wewe, I say. Yaani kikweli nimetokea kukupenda.
Hey, uje uwe wangu.
Mchungaji, ukifungua kanisa, mimi kama mwenyekiti nitakuwa wa kwanza kuja kuhudumu kwenye kanisa lako.
Mwenyekiti, umenifurahisha sana kwa maneno kama haya.
Hodi mjomba.
Na imani yatatimia. Marhaba mjomba. Mjomba, mbona kama kinyonge mjomba, au masomo au yamekuwa makali au ni njaa? Mjomba, kwanza pole na masomo.
Asante.
Lakini mjomba, mbona kama vile
Hamna kitu mjomba.
Natamani siku moja,
Nyie vijana mnafanya mambo gani njiani? Watu wana
mchungaji?
Mwenyekiti.
Mchungaji, mbona kama vile ghafla nimeona umebadilika ghafla, hata tazama yako juu ya mjomba wangu ilikuwa ya tofauti. Kuna nini kinaendelea? Mnafahamiana labda?
Wewe binti, hebu kata simu yako.
Hebu subiria kwanza hapo, maana nimekutana na mtu mwenyewe ambaye hata simuelewi. Unajielewa kweli kwanza wewe? Kwa vile umevaa mavazi hayo mekundu ndio unajikuta kuniongesha wewe binti wewe. Ah, wewe vipi wewe?
Unayesema mtu aleke ni nani? Wewe binti, chunga kauli yako.
Ah, achana na mimi bana.
Wewe tulia hapo.
Ah, wewe.
Usinijibu jeuri kama ambavyo unavyomjibu yule masikini wako. Ndoa ni ya masikini. Usinifanye mimi kwamba ni mume wako. Sasa leo nakuonyesha. Nakuhifadhi kwenye hii chungu hii mpaka hadi pale nitakapokuamua mimi kukufungulia, kwa sababu umenijibu.
Ah,
natamani siku moja.
bado sijakuelewa. Kwa wito wako kwangu ilikuwa ni kwamba unaniambia maneno kama haya ya kijinga?
Si ya kijinga, bali mimi napenda.
Iko hivi dadangu, kwanza hongera sana kwa kunipenda mimi, lakini umechelewa. Umependa palishapendwa. Kuna mpenzi wangu Naila, sidhani kama unaweza ukaiziba hiyo nafasi.
Una maana gani?
Namaanisha nina mpenzi wangu.
Kwani mimi na kasoro gani? Mbona mimi nikijiangalia tu mbona mimi ni mzuri? Mimi na kasoro gani?
Mimi sijakwambia kwamba una kasoro yoyote. Nimekwambia nina mpenzi wangu. Tena wewe ni mzuri sana. Sana tu. Lakini umechelewa kupenda. Mimi nishapendwa tayari.
Mimi
Ndoa ya masikini haina amani.
Kama vile namfananisha fananisha hivi, nishawahi kumuona sehemu. Labda watu wanafanana tu labda.
Labda kama sehemu gani? Maana huyu ni mwanafunzi na afu huyu ni mjomba wangu. Na hapa lipo alikuwa shule, afu alisema kwamba akitoka shule anapita kwa mamake mdogo. Kwa sijajua labda yalikuwa ni maeneo gani pengine.
Basi mwenyekiti, hebu tuachane nayo tu, huenda nilimfananisha tu binti yangu.
Hii inanipa wasiwasi. Mbona hata binti, hata huyu mjomba wangu pia na yeye amekutazama sana, manake ni kama vile mnafahamiana. Mchungaji, wewe ni mchungaji na mtu mwenye maono. Kama kuna kitu ambacho umekiona kwa mjomba wangu cha tofauti, hebu nisaidie ili nijue ni jinsi gani nimsaidie mjomba wangu, maana wewe ni mbeba maono, unamtazama mtu kwa macho ya nje na ya ndani pia.
Unajua mwenyekiti, Mungu hufanya kwa wakati wake.
Na
Kama alikuwa ni binti yako niliyemuona kwenye mazingira ninayoyasema, ikifika wakati wa Mungu sahihi, Mungu ataudhihirisha ukweli. Kwa hiyo hilo mwenyekiti, hebu tuachane nalo kwanza. Mungu anajua nini cha kufanya.
Poa.
Iko hivyo dada. Na kwa mara nyingine ukimuita mtu muulizie kitu unachohitaji kuuliza, usimuingizie mambo mengine.
Kaka. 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 Kaka kwa ameenda. Kaka. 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 Kaka.
Wewe. Nini wewe?
Kaka. Kaka. Yaani wifi nimemuona. Kaka nimemuona. Nani wifi nimemuona.
Nini?
Nimemwona wifi.
Amefanyaje?
Si wifi anazoea kunani? Kuambia tu ujinga. Sasa nimemwona si mchawi sio mganga. Yaani alikuwa anamjibu jeuri.
Mganga?
Si mganga sio mchawi. Sasa nimemwona anakutana hivi. Hapo alikuwa anamjibu jeuri, sasa wewe mganga ndo akampoteza.
Kumpotezeje?
Mpoteza.
Ah, wewe sikia wewe. Wewe. Hebu ongea maneno Kumpotezeje?
Kweli. Amempoteza sasa, amekutana mchawi alikuwa anamjibu jeuri.
Sister sikia. Hebu tulia kwanza. Unajua mimi sikuelewi toka umefika. Hebu niambie amempotezeje?
Yaani alikuwa anamjibu jeuri. Ndio akasema muhifadhi kwa muda. Ndio hivyo.
Amuhifadhi kwa muda? Wakati huo ulikuwa unatoka wapi? Hadi wewe ukamuona ule mganga sijui nani umesema wewe mwenyewe amemuhifadhi kwa muda, na amemuhifadhi wapi?
Kaka mimi nilikuwa naenda kuchanja kuni. Sasa kule kutembea hivi nikamwona sasa namjibu, yani wanajibizana pale maswali.
Wewe. Sitaki kuniletea upumbavu.
Kaka mimi nakwambia ukweli.
Huyo mganga unamfahamu?
Mimi namuona si mganga si mchawi, hata sielewi kaka.
Sehemu gani? Wewe unaozungumza upo una uhakika?
Serious kaka. Serious. Serious kabisa.
Sikia, hebu tangulia nyumbani nakuja. Sikia mdogo wangu sawa? Hebu nenda nyumbani. Alafu mimi nitakukuta nyumbani, tuje tuongee.
Basi sasa, basi kaka ndio hivyo, mimi naenda.
Potezwa.
Ndoa ya masikini haina.
Terera Movies inakaribisha watu wenye vipaji vya kuigiza. Ewe kama na kipaji cha kuigiza, nafasi zipo. Ukitaka kukuza kipaji chako, ungana na Terera Movies. Kuonyesha kipaji chako, utapata nafasi ya kushiriki kazi zetu. Unakaribishwa kwa mawasiliano yetu 06 22 25 46 27. Nyote mnakaribishwa, karibu sana.